Rapa wa Marekani Rick Ross ameripotiwa kutumia mashine za kumsaidia kuishi, yani life support, baada ya kupatikana akiwa hajitambui ndani ya jumba lake la kifahari lililopo Davie, Florida asubuhi ya Ijumaa hii. Bosi huyo wa Maybach Music Group amelazwa na kuwekewa mashine ya kumsaidia kupumua katika hospitali ya Miami kwenye kitengo cha magonjwa ya moyo. Mashine hizo ziitwazo ECMO zinausaidia moyo na mapafu yake kutokana na rapa huyo mwenye umri wa miaka 42 kupatwa na kile kinachodaiwa kuwa ni shambulio la moyo. Ross alikutwa hajitambui huku akitokwa na mate mdomoni majira ya saa 9:30 alfajiri. Watu wa dharura na maofisa wa polisi walifika nyumbani kwake kutoa huduma ya kwanza na kuwahishwa katika hospitali ya karibu. Wakati huo iliripotiwa kuwa alilazwa kutokana na kuwa na ugonjwa wa nimonia, lakini ikabainika kuwa amepatwa na tatizo kubwa zaidi kutokana na historia yake ya kupatwa na kifafa. Mastaa mbalimbali wakiwemo Lil Wayne, Fergie, Fat Joe, Diamond Platnumz wametumia mitandao ya kijamii kumwombea apone haraka. Subscribe kwenye chaneli ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu www.snstanzania.com. SNS, Sparking Conversation.